Mmoja anauza mashamba mara tatu tatu. Mimi mwenyewe niliuziwa tena mara ya pili. Bahati nzuri niliwahi ndio nikaling'ang'ania shamba langu.
Halmashauri ya kijiji ndio inatufanyisha sisi tuchapwe, lakini si jambo la ukweli kabisa. Tunayosababishwa tuchapwe ni sisi wenyewe, ni kwamba tumetenga eneo la mifugo, tumeuza sisi na baadhi ya wakulima, limetengwa eneo la malisho Lusago, tumeuza baadhi ya sisi na wafugaji, lakini wafugaji sasa kama wafugaji hawana mahala pa kuchungia.
Natuma salamu kwa wataalamu wangu kwenye ngazi ya wilaya mpaka kwenye vijiji, ambaye kazi hawezi atupishe. Kama kuna viongozi kwenye serikali, awe mwenyekiti wa kijiji au wajumbe wa serikali ya kijiji, hawawezi kazi, watupishe. Naanza na hawa leo hii, naanza na hawa. Nawapa siku 30 kuanzia leo tarehe 1. Mkamalize matatizo ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Kama mtu kazi hawezi hapa aseme mapema, yani kama yupo hapa kwamba bwana mimi kazi DC siwezi. Kama mtu kazi hapa haiwezi, tunaanza afisa tarafa, kazi unaiweza uiwezi?
Naiweza.
Simama kusikia wananchi.
Naiweza.
Mmemsikia eh? Haya, twende afisa kilimo ndo mtendaji. Unaiweza eh? Haya, tuje mama afisa mifugo.
Naiweza mheshimiwa.
Ehe, mtendaji wa kijiji?
Naiweza mheshimiwa, pamoja na wajumbe wote wa mkutano.
Mmesikia jamani? Mimi nikija kufanya ziara hapa baada ya siku 30 nikikuta kuna tatizo ambalo naona ili kabisa mlitakiwa mulimalize, mimi nitaondoka na mtu hapa. Wafugaji wote walioshindikana ambao hawa wananchi wanasema wameshindikana, niletee orodha yao, mimi nitawashughulikia. Siwezi kufukuza wafugaji wote, wapo wastaarabu wanaofuata taratibu na sheria. Kuna watu wamehodhi maeneo kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi hayajaendelezwa, na wananchi wanalalamika hawana maeneo ya kufanya shughuli za kijamii. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya, kwa mujibu wa sheria, nina mamlaka ya kufuta maeneo kuanzia eka 50 kwenda chini. Kama kuna mtu ana eneo kuanzia eka 50 kushuka chini zaidi ya miaka 5 hajaendelezwa, naomba orodha yao mimi niweke pembeni, watu wapewe maeneo wafanye kazi. Mpango na matumizi bora ya ardhi. Kama kuna eneo lilitengwa kwa ajili ya wafugaji na limeuzwa kwa mtu ambaye sio mfugaji na ile eneo la wafugaji, naomba nipate taarifa huyo aliouza, huyo ataenda kulirudisha hilo eneo. Na mimi kwenye hili sifanyi masihara. Nitachukiwa na wachache, lakini mimi najua nimetimiza wajibu wangu. Hata kwa Mungu sina dhima tena.